Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mtazamaji wa Mudisha TV, hapa nipo na mzee Mainde. Mzee huyu ni miongoni mwa wazee maarufu hapa Kiteto, ni kati ya vijana au wakati ule vijana wakati ule kama 15 hapa Kiteto waliosoma na hayati Edward Ngoyai Lowassa enzi ya uhai wake. Yako mengi ambayo wanamkumbuka ambayo aliyafanya enzi ya uhai wake. Lakini salama, pole sana.
Asante sana.
Naam. Umepata taarifa ya kifo cha hayati Edward Ngoyai Lowassa.
Sawa.
Umepokeaje taarifa hizi?
Kwa kweli mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa huzuni kubwa. Ndio. Lowassa ni kijana ambaye tulisoma naye mwaka 66 mpaka 68. Bahati nzuri mimi nilikuwa nikilanja pia kwa shule ya middle school ya Monduli. Yeye alikuwa ni kijana mchangamfu, alikuwa anapenda kushirikiana na vijana wenzake, wanafunzi wenzake, na alikuwa ni band master wetu wa bendi ya shule. Kwa hiyo tulishirikiana kwa masuala hayo ya bendi, na bahati nzuri bendi yetu ya shule ya middle school Monduli ilikuwa kila wakati wa sikukuu za Sabasaba tulikuwa tunapata ushindi, tulikuwa tunaongoza akiwa yeye ndio kiongozi wetu band master. Kwa muda wote tulikuwa tumeishi naye, hakuwa ni mtu mgomvi, mkorofi, alikuwa ni mtu mzuri sana. Sijawahi kuona kwa muda wote nilioishi naye akigombana na mwanafunzi mwenzake wa aina yoyote. Yeye alikuwa anapenda kushirikiana sana, alikuwa anapenda muongee vizuri, hakuwa na matatizo ya aina yoyote.
Na mbali na hali hiyo aliyokuwa nayo, ni kitu gani ambacho wewe ungetamani watu wangeweza kuiga kutoka kwake?
Kitu ambacho natamani watu waweze kuiga kutoka kwake ni jinsi alivyokuwa na ushirikiano. Alikuwa anapenda sana kuwa na maongezi na vijana wenzake, pamoja pia hata na wazee. Saa nyingine anaweza akakutana nao akaongea nao kama kawaida tu bila kuwa na tatizo la aina yoyote. Na hakuwa mtu wa kujikweza, hakuwa mtu wa kujikweza, alikuwa ni mtu mtaratibu kwa wastani. Na alikuwa kwa kweli ni pigo kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mmoja ambaye alipenda ushirikiano, na kwenye uongozi pia, uongozi alikuwa ni kiongozi kwa nyakati hizo, lakini zaidi alikuwa anapenda kushirikiana na wenzake.
Na kwa upande huu wa Masailand, kwa maana ya Kiteto, Simanjiro na huu ukanda mwingine wa upande huu wa jamii ya kifugaji, unakumbuka ni mlikuwa unakumbuka ambao mlisoma nao?
Kwa upande wa wilaya Kiteto, Simanjiro na hata Loliondo pia, so watu wote ambao tulikuwa tunasoma, utakapofaulu kufika kwenda darasa la 5 kwa Masailand, yani Monduli kwa sasa ndio alikuwa muhimili wa maeneo yote haya. Tuseme Monduli ni kama ndio wilaya mama. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa tunashirikiana vizuri sana, na baadhi ya watu ambao tumesoma naye, mmojawapo ambaye alikuwa ndio head prefect wetu ni Omari Nyange ambaye anaishi Dosidosi na yuko hai. Wengine ni marehemu kama Juma Sejengo ambaye alishafariki, mwingine alikuwa anaitwa Ali Ibrahim naye alishafariki. Wengine ni Ramadhani Musa kwa jina maarufu Mwamba na Mohamed Athmani, na mwingine bwana mmoja alikuwa naye kwenye bendi ya shule alikuwa anaitwa Bakari Mwambo, lakini bahati mbaya naye amefariki. Lakini kwa ushirikiano, Bwana Lowassa alikuwa anapenda sana kushirikiana na wanafunzi wenzake, na tulikuwa tuko pamoja kwa uzuri sana, hakuwa na tatizo lolote. Kama jinsi nilivyozungumza awali, hakuwa mgomvi, hakuwa anaweza kumkashifu mtu aina yoyote, alikuwa na upendo kwa wastani.
Vipi kuhusu swala la mbali na swala hili la bench, labda alikuwa ni mchezaji wa mpira, labda anaimba kwaya au labda na vitu vingine alivyofanya wakati ule akiwa shuleni?
Kwenye kucheza football hakuwemo. Yeye alikuwa anapenda kucheza nini inaitwa netball.
Ngoma za asili. Netball.
Yeah.
Netball ni ya au nani, basketball.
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 Yeah, hiyo alikuwa anapenda kucheza hiyo. Hii ya kupiga hii mpira nyavu na volleyball, hiyo alikuwa anapenda kucheza pia.
Wanaita volleyball. Ule mpira kupiga kwa
Kwa mikono alikuwa anapenda kupiga hiyo. Lakini football sababu mimi mwenyewe nilikuwa nacheza mpira sana football, kwa hiyo
Hakuwa anapenda. Ila yeye hakuwa anapenda.
alikuwa ni mshabiki.
Wa
Tukicheza mpira wa shule naye anakuja anaangalia, na alikuwa anafurahia timu yake inaposhinda. Yes.
Lakini kwa swala la basketball pamoja na volleyball alicheza vizuri sana.
Alikuwa anacheza vizuri kosa, alikuwa anacheza vizuri.
Naam, mtazamaji wa EATV, mtazamaji wa Mudisha TV, hapa tulikuwa tunazungumza na Salma Mainde. Huyu ni classmates wa hayati Edward Lowassa ambaye hivi sasa hatunaye, na amezungumza namna ambavyo aliweza kushirikiana naye toka enzi hizo za uhai wake, lakini sasa hatunaye. Ni hatua tu ambayo kila mmoja atapita, nasi tutapita huko kwa majali ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba hii ni njia ya kila mmoja atapita. Ni machache haya ambayo tumepata kuzungumza naye, lakini pia amesema Lowassa alikuwa ni mtu mwema, mtu mpenda watu, lakini pia alishiriki katika masuala haya ya mipira, lakini pia alikuwa yuko kwenye band, brass band, band master, alikuwa ni kiongozi kwa wakati huo, lakini hadi baada ya hapo alikuja kuwa waziri na baadaye waziri mkuu, na mpaka alipokuja kustaafu leo hii hapa naye kwa hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Kwa sasa, kwa heri.